إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala akiweka wazi katika kitabu chake wajibu wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliko yoyote katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema katika hii aya suratu Tauba: Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum, waambie ewe mtume wangu, ikiwa baba zenu na watoto wenu na ndugu zenu na wake zenu na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali mliyoyachuma na kuyakusanya, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na mabiashara yenu mnayoogopea kupata hasara na kufurahikia sana kupata faida, wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha, na majumba ambayo maridhia kuwa ndani yake, ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, ikiwa hivi vyapendeza zaidi kwenu nyinyi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika aljihad fi sabilillah, fatarabbasu hatta ya'ti Allah biamrihi, subirini na mngojee adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa ni iqab na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala itakayowashukia wale wanaotanguliza vitu hivyo vya kidunia juu ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hubbu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wajibun, kumpenda mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajib.
Bali ni wajibu kumpenda zaidi ya nafsi zetu. Na lipi tutakalolifanya sisi tuweze kumtekelezea haki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia yeye kuwa ni sababu ya kila kheri anayoipata yule aliyemfuata katika hii dunia na kesho akhira. Tutaweza kumlipa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ibadallah, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni mfano bora wa namna walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa fi al-Bukhari من حديث عبد الله بن هشام رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم وهو آخذ بيد عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Asema tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemshika mkono Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Faqala lahu Umar radhiyallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, ya Rasul Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Umar amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mimi nakupenda wewe zaidi ya kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, la والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, akamkosoa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na kumwambia, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, mpaka nipendeze zaidi kwako kuliko nafsi yako ewe Umar. Faqala Umar radhiyallahu anhu, innaka wallahi al'an ahabbu ilayya min nafsi. Umar akamwambia, ya Rasulullah, sasa hivi wewe wapendeza zaidi kwangu mimi hata kuishinda nafsi yangu. Qala al'ana ya Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sasa hivi ewe Umar ndiyo imani yako imekamilika kwa kumtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mahaba juu ya hata nafsi yake. Ibadallah, na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wakweli katika hili. Ukisoma katika tarikh utakuta mambo ya ajabu, namna gani masahaba walivyokuwa wakimtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kuwa tayari kujitolea nafsi zao waondoke katika huu ulimwengu, lakini abakie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chukua mfano mmoja katika vita vya Uhud, wakati kufaru Quraish walikuwa wameelekeza kuvamia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashambulizi yao yote wameelekeza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Dujana radhiyallahu anhu wa ardha awapa maungo yake, adungwa kwa mishale mingi mpaka hakuna nafasi katika maungo yake, amhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mahaba makubwa yaliyoje ya masahaba katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mifano kama hii utaipata mingi katika tarehe ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakionyesha namna gani wametanguliza katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kushinda nafsi zao. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kuna alama ambazo ukiwa nazo basi ni ishara kuwa wewe ni mkweli katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa alama hizo ni kutii maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale anayokutaka wewe kuyafanya Muislamu, na katika yale aliyokukataza usiyafanye Muislamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, man yuti'i ar-rasul faqad ata'a Allah, mwenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo amemtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maamrisho yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kwa matamanio ya nafsi, bali ni wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah jalla wa ala, wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa yale aliyokuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam uwe ni mwenye kuyatekeleza, na yale aliyokukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwe ni mwenye kujiweka mbali kabisa nayo. Ndugu yangu Muislamu, hii ni alama katika alama kubwa inayoonyesha ukweli wa mja katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ni alama ya kuonyesha kuwa mja ampenda kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio mtihani tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila anayedai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Waambie ewe mtume wangu, ikiwa ni wa kweli nyinyi mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni mimi. Kwa hivyo kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si alama tu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali pia ni alama ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, miongoni mwa alama zinazoonyesha kuwa mja ampenda kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kujaribu kwa kadri ya vile Allah atakavyomwezesha kujifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila anachokifanya. Katika kula kwake ajipambe na adabu alizozifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutembea kwake, bali mpaka kuingia chooni kwa ajili ya kukidhi haja, awe atafuata adabu alizofunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Muna nyinyi waumini kwa mtume wa Allah mfano mwema wa kuigwa. Kwa hiyo ikiwa sisi ni wa kweli katika kumpenda kwetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tumtizame alikuwa vipi katika kila jambo tunalolifanya, ili tujaribu kumwiga mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, katika alama zinazoonyesha mahaba ya mja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kathratu salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kukithirisha kumsalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na kusema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yule anayempenda atakuwa ni mwingi wa kumtaja yule anayempenda. Kwa tukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haswa katika siku ya Ijumaa na usiku wa kuamkia Ijumaa.
Kwani ametuhimiza zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kukithirisha kumsalia yeye. Ibadallah, si alama ya kuwa wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika makatazo aliyoyakataza sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibtida'u fi din, kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila khutba ya Jumua alikuwa akiwakumbusha masahaba wake na kuambia, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na waonya kutokamana na yale mambo yanayozuliwa katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila kinachozuliwa katika dini ni uzushi, bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upotofu. Ibadallah, tutosheke na yale aliyokuja nayo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kheri isipokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alituongoza katika kheri hiyo, bali na hakuna shari isipokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuonya kutokamana na shari hiyo. Ikiwa ni wa kweli katika kutamka kila asubuhi na jioni, raditu billahi rabban wa bilislami dinan wa bimuhammadin rasulan, basi tukinaike na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na turidhie kila alichokuja nacho ni kheri. Tushikamane na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotaja ikhtilafu zitakazokuja katika huu umma, akatuhusia na kutuambia fa alaikum bisunnati, basi shikamaneni kwa nguvu na sunna zangu, ikiwa ni wa kweli katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na tujiepushe na kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ambayo hakutufundisha. Walhamdulillahi rabbil alamin.